Shwari, karibu kwenye mahojiano yangu na Tajiri Chui. Tuko naye hapa leo akiwa ndani ya uzi wa mnyama Simba Sports Club. Tajiri Chui, mambo vipi?
Bwana, ni aje ndugu yangu?
Kama kaa?
Shwari.
Unaona unyama.
Bwana, kama kawaida.
Watu wanasema jezi, ukivaa jezi za Simba kuna vitu fulani vinakuwa kwenye mwili. Ni kweli?
Ya kwanza unawaka, unapendeza na unajisikia kabisa uko comfortable mwanangu, au sio? Tunaona mwenyewe kwanza nimewaka kwanza, umeona ndo uzuri wa jezi za Simba mwanangu. Unawaka, unajisikia comfortable, alafu unajisikia kama uko huru fulani, upepo unaingia, tunaona uzi huo.
Sawa, Tajiri Chui, tuzungumze kuhusiana na usajili wa Simba. Jose Luis Miquissone, kipa Brazil ndani ya nyumba. Unadhani ni usajili bora wa kwenda kukupa mafanikio Simba Sports?
Baba, hilo sio la kuuliza. Hilo sio la kuuliza kwa sababu najua mimi bwana sio mwongeaji sana, lakini Simba hiyo msimu ujao bwana, hilo sio jambo la kuuliza. Matokeo atayapata. Ngoja wewe ngoja kwanza mambo yaanze. Hatuwezi kuongea sana. Lakini
Kuna Skudu kule.
Skudu hana lolote bwana. Hana lolote. Wewe ngoja msimu ufike. Ngoja msimu ufike.
Skudu ana lolote bwana tajiri?
Mimi nakwambiaje? Wale walikuwa wanamtegemea Mayele tu, Mayele alipotoka basi, sasa hivi hawana lolote. Sasa hivi njia wametuachia nyeupe.
Lakini umefurahi kusikia Mayele katoka.
Bwana, huyo ndo alikuwa anatupa wasiwasi sana kwa sababu ndo mtu ambaye alikuwa anamtegemea, ndo mtu alikuwa anatupa wasiwasi pia sisi. Lakini sasa hizi njia nyeupe sasa hivi wametuachia wazi. Yeah.
Sawa. Tumeona tamasha la Yanga. Tajiri Chui, wewe umehusika kwenye matamasha mengi hadi la kesho kutwa tarehe 6 utakuwepo ni mmoja wapo. Nieleze namna ambavyo ulitizama tamasha la Yanga, wapi wamefeli, wapi Yanga wamefaulu, wapi Yanga wamejitahidi.
Bwana, hawa Yanga bwana kwanza hawajajitahidi kwa lolote. Wamefeli, wameweka kiingilio alafu wameweka na fungulia mbwa. Nimeona fungulia mbwa hiyo. Kwanza walishusha kiingilio. Wakaweka 3,000. Walivyoona wamechemka kabisa kwenye 3,000, wakaweka kwenye fungulia mbwa sasa. Basi fungulia mbwa bwana, unajua wametia aibu sana Yanga bwana. Ni jambo ambalo wanatakiwa waige mifano kutoka kwa wana Simba. Kwa hiyo nadhani tarehe 6 wana Yanga wataiga mfano kutoka kwetu. Maana najua sisi bwana siku zote tumekuwa watu ambao tunafanya maandalizi makubwa siku zote. Kwa hiyo maandalizi hayo wana Yanga wajiandae kuiga maandalizi ya wana Simba msimu ujao tarehe 6 tu. Yeah.
Kiingilio ni kile kile 10,000 kama Yanga, ama nyinyi mtaweka kiingilio rafiki kwa kila Mtanzania apate nafasi ya kuingia?
Bwana, sisi kwa maandalizi yetu hata tukiweka laki watu lazima wajae. Hata tukiweka laki lazima wajae. Ya, hiyo bwana, ili chama kubwa, sisi ndio wenye nchi. Wao wananchi, sisi wenye nchi. Yeah. Yeah.
Lakini baruti uliziona siku ile, baruti zilikuwa nyingi.
Wale baruti tu, lakini hakuna lolote kilichofanyika pale. Ni baruti tu wao. Yaani walichojaribu kuna nini kuleta pale ni baruti tu, lakini hakuna lolote lilofanyika pale. Mimi ninachokwambia. Bwana, wewe mfano wasubiri kwa tarehe 6 wataangalia mfano, wataiga mfano kutoka. Yeah.
Tajiri Chui, tunaelekea kwenye ngao mkoani Tanga. Namna ambavyo unavyoitizama mashindano ya ngao, timu nne zinashiriki: Simba Sports, Yanga, Azam FC, Singida. Simba uso kwa uso na Singida, Yanga uso na uso kwa Azam. Na namna walivyosajili, unadhani tunaenda kuiona burudani ya namna gani?
Bwana, unajua tulikuelekeza kitu. Kama nilivyokuambia awali, Simba manake Simba sasa hivi bwana tumejipanga, tuko vizuri. Usajili tunaosajili tuna uhakika nao. Kwa sio jambo la kuuliza hata kidogo. Ushindi ni wetu, kila sehemu tabeba makombe tu.
Mbona kama unaweka mikwala hivi?
Mimi nakwambiaje? Sisi usajili wenyewe unaonyesha wazi wazi. Umeelewa? Usajili wenyewe unaonyesha wazi wazi. Kwa sio jambo la kuuliza. Wana Simba sasa hivi tujivunie kwa usajili uliofanyika sasa hivi. Kwa sasa hivi ni ushindi tu, magoli, ushindi, makombe, kila kitu fresh. Yeah.
Sawa. Neno lako la mwisho kwa mashabiki wa mpira, lakini pia mashabiki zako. Kumekuwa na story, nitaka nisahau, kumekuwa na story nyingi bwana. Tajiri Chui ni Freemason. Kumekuwa na story nyingi sana, watu wakiona unamwaga mwaga hela zile nini hapa na pale. Huwa zinakuumizaga?
Bwana, wanasema akiniumizi, ila wanasema kisicho na siri hakina utamu. Wacha waseme, sisi tunaendelea maisha yetu, au sio? Yeah.
Neno lako la mwisho.
Bwana, kwanza mimi nawashukuru sana mashabiki zangu, mmekuwa mkinisupport sana Tajiri Chui kwa mitandao ya kijamii TikTok, YouTube, Instagram.
Haya, tunaomba wanasimba tafadhali, wanasimba mpige picha na mheshimiwa hapo.
Lakini kikubwa wanangu, tukutane tena tarehe 6 Simba Day.
Wanasimba, wanasimba,
Tutakiwasha pale, mimi na mwanangu ndugu yangu kabisa, family moja Tundamani.
wanasimba, mashabiki wa Simba, basi twende mpate picha moja hapo na mheshimiwa, alafu baadaye mashabiki wa Yanga mjiandae pia.
Ndio kama mtu ambaye ananiongoza kwenye muziki huu. Yes, namkubali sana. Tumekuwa kama family moja. Fresh sana wanangu, tukutane Simba Day.
Kuna goma la Simba Day?
Haya, mashabiki wa Simba wanapata picha na mheshimiwa meya.
Mpya kabisa, mpya kabisa. Nadhani msemaji umemsikia, msemaji alikuwa anasikiliza siku ile.
Haya,
Ahmed Ally alikuwa anasikiliza kwenye gari. Ana enjoy kwanza niwe.
asante. Mashabiki wa Simba hao wanapata picha pamoja na mheshimiwa meya.
Hataki hata kupokea simu yoyote yani. Bwana, hilo ndio goma letu la Simba. Mimi na Tundamani, yeah.
Tajiri Chui, nakushukuru bwana mzee wangu.
Na baada ya hapo naomba.
Pamoja sana.